Pamoja. Na mimi nitashukuru sana.
Pengine Your Excellency, unatumia sana jamii, muktadha kwamba kuna jamii ambayo unaiongoza katika eneo fulani, alafu kuna jamii ya wenyeji. Sijui kwa kufanya hivi katika shughuli za siasa, tumesikia juzi kumekuwa na malumbano kati yako na naibu wa rais wa sasa kuhusiana na nani mbabe katika jamii ya Mlima Kenya, akisema kwamba unajitawaza, yeye ndiyo kiongozi mkuu. Sijui kwa kuweza kutoa mwongozo kama huu badala ya kuwaita Wakenya wote, kuweza kuambia kwamba chama cha DCP kiko hapa kwa ajili ya Wakenya wote, na unaonekana ni kama unavuta kamba kwa jamii moja.
Kwa hapana, wacha tuongee ukweli. William Ruto aliungwa mkono na jamii yake na yangu. Wengine wote walimkataa kwa rais wa Kenya. Mtu asikudanganye ati wa Kenya ati wanaungana ati sera nini, hakuna. Ukweli wa siasa lazima watu wakuje pamoja, na hakuna jamii itaongoza bila ingine. Lazima majamii watafutane vile watatembea pamoja. Raila alikuwa ameshika Waluhya, ameshika Wakisii, ameshika Wakamba, ameshika huyu hakufaulu. Huyu na Uhuru akafaulu. Sisi tukashika Ruto akafaulu. Inaendanga namna hiyo, ndio ukweli. So lazima ndio governor wa Kajiado afaulu, yule atakuwa mbele, ataungwa mkono na jamii yangu. Hiyo ndio ukweli. Unajua, people want to pretend that they don't live in this country. Huyo unasema iko marumbano, usiongee mambo ya hiyo mtu kwangu. Hiyo ni mfanyikazi ya Ruto. Alichaguliwa na nani? Ati ajibishane na Riggy G. Mtu hajachaguliwa na mtu yeyote, huyo si kiongozi. Huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Na mimi sijibishani na wanafunzi. Si yako na candidate Narok. Si tutaona mwenye kusema ni nani. Si maneno itaonekana. Si mimi nitasema ile mimi nataka niseme. Si itaonekana raia wanasikiza nani. Si hiyo mbele iko. Si mimi niko huko.
Naam.
Si yeye ametumwa huko kama mfanyikazi. Lakini sisi hatushindani na yeye, sisi tunashindana na yule amemtuma. Yeye ako chini, yeye hajafikisha kilo ya kushindana na sisi. Ako chini sana.
Your Excellency.
Haelewi siasa yoyote. Sisi tunashindana na William Ruto. Huyo ndio sisi tunashindana naye. Huyo ndio amefikisha kilo za kushindana na mimi. Kwa hivyo hakuna marumbano kwa mlima. Mimi niko pale na wananchi wanajua vile natakikana ikae. Mimi natafuta Wakenya wote. Lakini kabla uende kutafuta Wakenya wote, unaunganisha watu yako. Then unaenda polepole unatafuta Wamaa. Mkikubaliana mnaongeza Wakamba. Mkikubaliana mnaongeza Wakisii. That is a way to build a country. That's a way to build a nation. But somebody hawezi kuambia wewe utapanda miti kutoka juu ati unaunganisha watu wote siku moja. No, it's a process. It's a process. Mimi tukimaliza hii by election naenda kwa Raila huko Bondo kutafuta urafiki na watu ya Luo community. This is a process. National integration is a process. Na Ruto asiseme sisi ni wakabila, yeye alianza namna hiyo. Kwanza aliunganisha jamii yake ya Wakalenjin. Aliwaunganisha wote wakakuwa united, akakuja kwetu akatudanganya, tukaunga yeye mkono akakuwa rais. So mimi nikiunganisha watu wetu yeye anakasirika, but he started the same way. Aliunganisha Wakalenjin, alipojua ameungana akakuja kwetu akatuomba tumuunge mkono. Mimi sasa nimeunganisha wangu, mimi natafuta wengine waniunge mkono. That's what I'm doing also. Nimeunganisha wangu so that ukienda kwa safari, ukienda kwa mbio uko na ile umekuja naye kuanzia naye. Lakini mimi natafuta Wakenya wote, lakini ni mpango ya pole pole. Mimi nimeanza na jamii ya Wamaa, na hii Thursday hii Mungu akitujalia, uhusiano yangu na watu wangu na Wamaa naona itaingiana, na mimi nitashukuru sana kwa sababu wazee watafurahi sana, kwa sababu ndio waliniambia na wataona nimefanya bidii. Kwa hivyo mimi naomba Wamaa wakubali tutembee pamoja.
Asante Mheshimiwa, labda nikikurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo ulikuwa naibu wa rais katika taifa letu la Kenya, ni kwamba kulikuwa na dhana ambalo ulikuwa unasema kwamba serikali inaundwa na shares. Iwapo basi chama cha DCP itakwenda kuchukua uongozi wa mwaka wa 2027, inamaanisha kwamba serikali yako itakuwa na migawanyiko ama kutakuwa na mgao kulingana na shares ya wale watu ambao wamekupigia kura.
Unajua hiyo kitu Ruto aliipindua ionekana kama ni mbaya.
Mkienda kuwinda, nyinyi ni Wamasai. Wale wamewinda wakipata mnyama, si wanaketi kugawa? Inakuwa namna hiyo, na hiyo ndio ukweli. Unajua watu want to pretend. Ndio mimi nasema Wamaa, tutembee pamoja, tutengeneze serikali pamoja, tukubaliane vile tutakaa. Hiyo ndio ukweli. Unajua people want to pretend. Utaenda namna gani kuwinda mnyama apatikane? Sasa mumepata wale walikuwa wana maidoni, si mnachinja, mnagawa, alafu so mimi nataka niseme tutachunga Wakenya wote tukipata serikali, na mimi niko na imani Wakenya wengi sana wataniunga mkono. Kwa hivyo tutachunga kila Mkenya, lakini mimi nataka hii serikali tukipanga, Wamaa wakuwe pale mstari wa mbele. Sitaki Wamaa wakuwe ni watu ya kuletewa mabaki, ati serikali inapangiwa huko, ati Wamaa wanatupiwa mara, nyinyi chukueni mara nini. Mimi nataka Wamaa wakuwe kwa meza. Hii serikali tunakuja kuunda.